Alex_Ally26 namba kutoka HERRY Media. Bana, nimedhaminiwa na Ambrose pamoja na Mark Zedon K Babari. Bana, leo niko na kampuni ya Santa Mera ambayo inapiga michiriku maeneo fulani hivi. So bana, nime DJ yote anatukorofishia mambo hapa, nimempenda kidogo nikasema no. Bana, niko na DJ mkali sana, DJ ambaye anajua kuchokonoa, anajua kufurahisha watu kwenye michiriku. Niko naye hapa leo, tupige naye story bana, moja mbili tatu. Bana, tunaenda kupiga naye story hapa tusikie nini ambacho anajivunia sana kwenye kazi yake. Vipi hali?
Fresh tu.
Lishe.
Kama kawa.
Kazi zimeendaje?
Ah, fresh tu.
Unaitwa nani tena?
Mimi naitwa, zamani nilikuwa naitwa DJ Proxy Boy, kwa sasa hivi naitwa DJ Malaya.
Unaitwa DJ Malaya. Bana, nimeona malaya wako ulivyokuwa unanitikisia PC. Bana, alikufundisha nani kazi kwanza?
Yaani tuseme nilikuwa na rafiki yangu fulani naye alikuwa anaitwa DJ Malaya, lakini ameenda maeneo Ulaya. Kanifundisha PC nini? Yaani kitu kama na hiyo yani. Ya.
Wewe kazi una muda gani? Una muda gani nayo?
Yaani hii kazi nimeingia mwaka 2012. Amna. 2022 ndio nimeingia kwenye kazi. Ni akanifunza jamaa, akanifunza mwisho siku nikajua. Mpaka sasa pewa PC na mzee hivyo, yani nishakuwa imara kabisa. Yaani hapa Kempo sina mpinzani kwa mambo kama haya. Yeah.
Hivi mara ya kwanza wewe ulianza kufanya kazi kwa vyombo vya nani?
Hivi vitu vya Santa Mera. Yaani hivi hivi sijatoka kabisa. Mpaka hivi ni leo niko hepo. Yaani
Kwa Santa Mera anakukubali sana.
ananikubali sana, yani pale kote kwao. Yaani mimi ndo namba kwanza kabisa, namba moja, sina mpinzani. Yaani hata Kempo namba moja ni mimi. Humu vee nishapiga michiriko karibia sijui hata laki. Vee, yani wananikubali mno. Yaani kitu kama na hiyo. Yeah.
Kwa hiyo baada ya wewe kujulikana kwa sasa hivi unakwenda kujulikana kama DJ maarufu kwa hapa kambini. Kwa hiyo kwa kazi yako hii wewe unaona wapiga michiriku nani kidogo anaweza akawa anakufikia kwenye kazi yako?
Yaani tuseme mtu ambaye anaweza kunifikia kwenye kiwango changu mimi. Ni rafiki yangu tena ambako nyuma yangu natumika naye kazi. Yani ndio amenifunza. Sasa hivi yupo town. Kigoma ndio yupo sasa hivi, lakini nikizania anakuja kesho au kesho kutwa. Huyo jamaa gana namkubali sana. Huyo jamaa yani ananifunza vitu vingi sana kupitia PC. Ananifunza vitu vingi sana yani. Yaani anapatia support zangu sana.
Tukiachana, kabla ya PC ulikuwa nafanya kazi na nini tena?
Kabla PC, mimi sitadanganya kweli. Kabla PC nilikuwa natumika kazi na radio pamoja na simu. Yeah, ndio nimeanza. Unajua kitu kinaanza kwanza mwisho kwanza, afu baadaye kinakuja kuwa kitamu mpaka watu wanakikubali sana. Kitu kama na
Uzoefu wa nani, mara ya kwanza wewe kushika kamera au kushika PC ulijisikiaje? Ina utofauti gani na radio na simu?
yani PC, tuseme PC una tofauti kidogo na simu, maana PC unaweza kupeleka mziki na ni mziki haraka sana. Unaona, lakini simu labda unatafuta tafuta, lakini PC ukipiga papa papa mziki unapatikana. Lakini simu labda unatafuta tafuta nini pale, lakini PC niko na moja kwa moja kabisa. Maana mama alikuja pale niweke mambo
Mara nyingi ukiwa kwenye DJ wako, nyimbo za msanii gani ambao unapenda kuzipiga kwa hapa kambini?
hapa kambini. Yaani mimi sina ubaguzi. Yaani nikisema eti ningie ngoma za Kempo, yaani napiga wasanii wote wa Kempo wote. Yaani sina ubaguzi kabisa. Yaani nikisema eti naingia hivi naingia ngoma za Kempo hivi. Napiga kwa sababu kina Folo, kina Nyago, kina Emoda, lakini wasanii waga nakubali sana. Ah, brother Nyago sasa nikamtupa. Yaani damu damu kabisa. Lakini sina upendeleo. Sote nipige kwa mfano napenda Nyago, eti nipige ngoma za Nyago tu, hapana. Napiga kina Emoda, yaani wote wasanii wadogo wadogo tena na waibua sana yani. Waga wanakuja malaya vipi tupige hata ngoma zetu anirushia yani. Kitu kama na hiyo, sina ubaguzi. Yeah.
Kipendaje kwanza kwenye ukiwa kwenye DJ wako, kitu ambacho kipendaje?
Kitu ambacho sipendagi. Yaani kitu ambacho sipendagi ni vurugu. Ukiwa umealikwa, umekula zako pombe, umejidunga konyago, afu je unizingua hapa tutazinguana. Maana mimi nikuja kwenye kazi, sitaki uzinguzi, yaani nataka utulivu kabisa. Nataka nipige sherehe asubuhi ende sawa, afu nimalize vizuri. Ya kitu kama na hiyo yani.
Na kazi na vyombo ili mtu avikodi kabisa kama hivi, kama shilingi ngapi?
Yaani vyombo kitaka kukodi vyombo ni 25 kabisa.
25.
25. Ya.
Sasa hiyo 25 yani setting nzima una kwa kutwa kama masaa mangapi?
Yaani hiyo tuseme jumla ya kupiga Sherehe kabisa. Za vyombo ni 25. Tukienda kwenye mafuta sasa hivi lita ya mafuta chukua 3500. Lita 5 ni 17,500. Bado ojana zone wapatie 10,000. Yaani ukimaliza kwa zone tu kitu inaenda vizuri yani. Ya.
Hapo jumla inakuja kwa shilingi ngapi ili iweke mziki kama hivi?
Jumla inakuja kwa 50,000, 55,500 jumla. Ya.
Hujafikiria labda kutokana na usumbufu wako wa watu walevi wakisha kulewa, hujawahi kufikiria kumwambia bosi bana, nataka unifanyie mpango wa mlinzi at least?
Maana mimi mwenyewe mlinzi. Mimi mwenyewe mlinzi. Yaani tu akitaka kuja kunizingua, kawaida yangu ni kutama kwenye sherehe, musika wa sherehe popote ulipo nihitajika. Sasa Kinga DJ Malaya anakuhitaji toka kampuni ya Santa Mera. Akija pale anambia moja mbili tatu, jamaa anaanza kuja kuzingua katika vyombo, anataka tupishe sherehe yetu. Kwa hiyo nitulize kwanza, kama ushapiga konyago, ushapiga bangi, mwambie kainame nyuma, sio hapa kwangu. Hapa amekutana na kichwa kilichochizika kabisa. Namwambia kitu kama hiyo, hapo na anamshusha pale, ananitoa nje. Maana sasa niko mundani. Yaani hapa unatoka kunizingua. Dada kina dada waje, sister nani? DJ tupigie singeli hapo tunamshana kabisa. Na hapo ndo amenishika kwenye singeli, ndo ugonjwa wangu mimi. Yaani singeli hapo amenikamata. Yish. Singeli yani hapa kempo mzima Santa Mera ndo wa kwanza kwa yani unaona hivi tena. Kuna sister fulani ana mimba umuve. Ameniambia nipatie namba ya simu, nimengea namba ya simu, asema sio kwamba atazaa atanishtua. Nikamwambia hapo ni kawaida yangu piga ve. Kitu kama na hiyo nini? Fresh yani.
Na tukija kwenye upande wa mademu, mabebes, unao kama wangapi kwa ajili ya UDA wako?
Yaani tuseme eti mademu waga mzana tukataza mambo ya kwenda kwenye kazi tuona demu mzuri unatongoza, hapana. Lakini wakati bado hakutukataza kama mna laki sasa hivi. Maana mademu waga ni wengi sana hivi. Kama mna laki sasa hivi kabisa. Ya, kitu kama na hiyo.
Kwa sasa hivi unao wangapi?
Mimi na wachumba kama watano hivi.
5. Kwa hiyo wote hao umewapata kwa ajili ya kazi yako ya DJ?
Hamna, sio kwenye kazi tu, ni maneno tu. Yaani hadi kazi ndo nani demu akupende, hapana. Ya, sio hivyo. Kila kwa demo kama demo fulani pale namuita fresh nini nampiga na mchana Viswahili nini, anaregea mwisho siku natoa ghetto.
Okay bwana, utawaambia nini watazamaji wanaokutazama sasa hivi?
Washabiki zangu nitaambia wazidi kunipatia support za vyombo tu. Wazidi kunipatia support nini, kitu kama na hiyo kabisa. Ya.
Na labda unategemea ukifika ma level fulani, level gani ili nawe upate vya kwako?
Vya kwangu kama vilivyoniahidi rafiki yangu DJ Malaya alienda Ulaya. Ameniahidi lazima nitapata vyombo na mimi. Maana nishakuwa kwenye kiwango cha juu. Ameniambia hivi atanipeleka nani Dar es Salaam nijifunze kazi ya DJ. Niwe kabisa kepo mzima sina mpinzani yani. Yani nione tishika. Yani sina chezea mno kama yani kama mavi yani.
Sasa DJ unaipenda sana.
Yani hapa ndo ugonjwa wangu mimi. Yani DJ. Yani bora ni ugali lakini niwe na PC pale. Ya, yani ni ugali, kula ugali na nyama nini au kula wali, lakini PC kazi kama hii niachie tu mimi.
Wewe bosi anakulipa vipi sasa? Bosi anakulipa.
Boss ananilipa nani kwa mwezi, ananilipa 35,000. Yes, danganyi. Hayo ni ukweli kabisa toka moyoni mwangu. Yes, danganyi. Kama nadanganya Mungu anipige kombora. Si unaelewa lakini? Ya.
Bwana, leo nilikuwa na DJ wa Santa Mera, anakuambia anaitwa DJ Malaya. Bwana, kama alivyokuambia bwana, vyombo anakodisha shilingi 25,000. Ina maana kila kitu ukifuatilia mwenyewe, mradi umkodie tu vyombo. Bwana, tuko naye hapa kwenye Herry Media, so ambacho natakiwa kukuambia tu usisahau kusubscribe, like na kucomment hapo chini. Unyama unakuwa ni mwingi sana kwa siku ya leo. Nilikuwa na DJ Malaya. Poa sana, asante mingi.